Vazi lake limegharimu shilingi ngapi na muonekano wake, na je, mavazi kama haya wanatengeneza tofauti tofauti na vitu vingine. Kwenye hii exclusive interview kutoka Ayo TV pamoja na millardayo.com, mimi naitwa Godfrey Thomas. Kwanza habari ya leo?
Nzuri kabisa.
Mambo vipi mzee?
Safi kabisa.
Tunaona umeamua kuvaa, yani sio kawaida sana kumuona mtu akiwa amevaa hivi.
Ndiyo, napenda kutengeneza fashion na pia napenda na kuimba pia.
Unaitwa nani mtu ambaye anakutazama sasa hivi?
Mimi naitwa Kifa Chalo Kifa Atalakoya.
Ndo jina lako, ndo jina pamoja la usanii pia?
Hapana, ni jina langu halisi kabisa ambalo linatambulika. Hapa nimevaa kama milioni 1.5 kwa ubunifu wangu binafsi kwa ajili ya kutengeneza nguo zangu pamoja na kwa ajili ninapotokeza kwenye kuimba ama kufanya vitu vingine. Kwa hiyo huwa napenda kutokeza katika hali ambayo ni ya tofauti kabisa.
Kwa hiyo ni milioni 1.5 yote umeitoa.
Ndio.
Hebu tuchambulie tuweze kuona ni kama hii hivi imekosa kama shilingi ngapi hivi.
Kwa mfano kuna mianzi midogo midogo alafu ambayo unaweza kufanya kama nani, na pia kuna kofia hapa pamoja kutengeneza na hizi dreads kidogo, na pia kutengeneza kofia, fanya decorations za kutengeneza kanzu kama hii salawili, na pia kutengeneza kwa chini na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja unaweza kuona kwamba nguo kama hizi zinakuwa ni rahisi sana kutoka wakati wa kubarizi.
Hizi huwa unavaa wakati gani? Ni muda wote au?
Hapana, sio muda wote. Kila wakati nimetengeneza vazi tofauti na kila wakati nimetengeneza mtoko tofauti. Ndio.
Kwa vazi hili idea yake ilitoka wapi?
Idea nimeangalia kutokana na kwamba kuna watu wanavaa labda nguo za kawaida kama kanzu vile, kwa hiyo unatengeneza mfano kama kanzu, halafu baadaye unatengeneza kwa decorations, baadaye inafikia katika kiwango kama hiki ambacho mtu atavutiwa kuvaa katika namna ambayo ni asili ya muda mrefu ambayo watu wengi wamekuwa wakivaa na mababu. Ndio.
Hii kofia hebu tuonyeshe mtu atazame, hebu itoe tuione. Au haitoki? Kofia.
Kofia inatoka.
Sawa. Designing yake hii ilikuwaje?
Designing yake nilitafuta vitu zaidi ya vitano. Kwanza nitengeneza nywele, baadaye nikatengeneza kofia, na baadaye nikatengeneza decorations hapa ambayo ni handmade.
Okay, ubunifu wa kubuni mavazi kama haya huwa umejifunza au umesomea sehemu?
Nafikiri nilimwona mama yangu wakati nikiwa mdogo akifanya mabadiliko, anaweza kabadilisha kwa mfano koti akaibadilisha ikawa salawili tukaweza kuvaa watoto na vitu vingine kama vile, basi nilikuwa namwangalia kwa makini. Kwa hiyo baadaye na mimi nikajikuta ubunifu nimeshaanza kufanya vitu vya namna hiyo.
Huu ubunifu unategemea labda pengine utakulipa, unafanya kwa biashara au ni for fun peke yake?
Ninategemea mbele ya safari kama watu wengi watapenda, naweza kuanza kutengeneza kwa ajili ya watu wengine, lakini napenda kutengeneza unique style once at a time. Napenda kitu ambacho mtu anaweza kukiangalia na akaona huyu ni wa tofauti. Sitengenezi uniform.
Ni msanii gani wa Kitanzania ambaye pengine unatamani yani ungemtengenezea vazi yani lingempendeza sana?
Yoyote yule ambaye anaweza tukakaa chini na tukakubaliana kitu gani anafanya na anaelekea kwenye stage gani, kwa sababu nina mavazi tofauti tofauti, na mavazi ya kupandia farasi, na mavazi ya kuogelea, na mavazi ya kila namna.
Unafikiri vazi lako hili wa Tanzania wa kawaida anaweza kalimudu kwa sababu la milioni 1.5 umesema?
Ndiyo. Inategemea na wakati pia atakaponifuata, manake kama ikiwa wakati huo niko katika season ya kutengeneza kitu kingine kidogo panaweza kuwa nani, kwa sababu ni mikono mingi ambayo tunasaidiana kutengeneza hii. Kwa hiyo mimi natoa design na hapo tunasimamiana, tunafanya pamoja.
Kama hii imechukua muda gani ulitengeneza mpaka lilipofikia, kuanzia kofia mpaka chini? Na viatu je?
Viatu hivi kidogo ni vya kawaida ambavyo vinatoka India. Kwa hiyo kitu ambacho imechukua muda kama ilikuwa kama wiki 3 hivi tukisaidiana. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kipande hiki unamwambia huyu fanya hivi, kipande hiki unamwambia fanya, huyu anadalizi, huyu anafanya hivi, basi ukaendelea namna hiyo. Lakini kwa kawaida mavazi nayo mengi yanaweza kufika hata zaidi ya 700. Kwa hiyo nikitaka kuchange wakati wote, kwa wakati wote naweza. Bado sijafanya kwa sababu ninachohitaji ni kwamba baada ya kuona kwamba kuna requirements watu wanataka nini nifanye kwa ajili ya nini, ndipo hapo sasa tutakapokaa kwamba sasa tunafanya hiki kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo unajua ni kwamba unaweza kusema unatengeneza vazi labda hata la milioni 2, hata milioni 3, hata milioni 4, lakini je, kama itakuwa hakuna mtu wa kulitaka, ina maana hizo hela zote utakuwa umeziweka katika account.
Umeona umevaa miwani hii. Hii miwani nayo umetengeneza, hebu itoe tuione.
Hapana, hapana, hii miwani sijatengeneza.
Itoe tuione.
Miwani sijatengeneza.
Hii umetoa wapi?
Hii miwani ya kawaida tu.
Wewe umeamua kumechisha.
Kawaida.
Umesema unaimba muziki gani?
Nimeimba mchanganyiko, nimeimba kitu kama kachumbari, ila kuna nyimbo kama mbili ziko YouTube ambazo mtu akiingia YouTube aki click akaandika CIFACHALO akaweka space akaweka CIFA akaclick, atakuta wimbo unaitwa Ezesila ambao nimeimba kwa lugha 9. Kwa hiyo pale ndani anaweza kapata kionjo ambacho anaweza kafurahia mwenyewe.
Lugha 9, yani kivipi? Yani umechanganya lugha ngapi? Yani za Tanzania au za nje ya nchi?
Nimeimba kwa Kiswahili, nimeimba kwa Kihindi, nimeimba kwa Kiarabu, nimeimba kwa Spanish, nimeimba kwa English na nimeimba kwa Greek. Kwa hiyo akienda kwa hizo flavors atajikuta na Chichewa pia ya Malawi nimegusa, na Luganda ya Uganda. Kwa hiyo nimeweka kitu fulani pale ambacho nchi 9 wanaweza wakasikiliza na wakafurahia flavor hiyo ambayo nimeweka.
Hizi lugha umejifunza sehemu au?
Kabisa kabisa, sikuzaliwa nazo tumboni, kwa sababu kila kitu inabidi ukikomalie. Ni kama vile nilivyoamua kutengeneza unique style na nyimbo pia natengeneza unique style.
Kwa hiyo unaweza ukaimba, unaweza ukazungumza lugha ngapi za kigeni ukiacha Kiswahili pamoja na Kiingereza? Unazoziweza kuzizungumza kama ngapi?
Sisemi naweza, ila kwamba nitajitahidi kuongea lugha kidogo, at least nimetengeneza 18, lakini kila wakati najitahidi kufanya mazoezi zaidi na zaidi na zaidi.
Sawa, hebu tuimbie kidogo, yani kwa sekunde 30 hivi utuchanganyie ndani ya sekunde 30 hivi hiyo nyimbo ulioimba kwa lugha kama 4 hivi. Hebu tuanze.
Kwa mfano naweza nikasema kwa kuongea tu, nimesema set me as a seal upon your heart, as a seal upon your arm, for love is strong as death, jealousy is cruel as the grave, the curse thereof a curse of fire, which has the vehement flame. Many waters cannot quench love, neither can the floods drown it. If a man would give all the substance of his all his house, will utterly be contempt. Nonina leo dojanga kachi. Hiyo nyingine. Undilembe pamtima pako mukuma chizindikiro nunikomeso chizindikiro pamkono pako pakuti chikondi chilimba ngati imfa njiru mangoma ngati manda kung'anima kwake ndi kung'anima kwa moto. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, maana upendo una nguvu kama mauti na wivu ni mkali kama akhira. Mwako wake ni mwako wa moto na miali yake ni miali ya Yahu. Maji mengi hayawezi kuzima upendo, wala mito haiwezi kuzamisha. Kama mtu angetoa mali yote nyumbani mwake angedharauliwa kabisa. Ijali khatamin ala qalbika khatamin ala saidika liana almahabata kawiyatun kalmauti. Ya, kwa hiyo nimeweka vitu kama hivyo.